Inaweza kuwa issue manzi yako wakuwa na best friend jamaa.
Eh.
Ni issue.
Eh.
Kwa nini?
Juu kuna time itafika huyo best friend awaiwe na huyo mdemu.
Eh.
Eh, hivyo.
Okay.
Eh, juu siwezi kubali juu best friend hadi kwa marriage inabidingi una tune off ule best friend wake juu with time anaweza pita na yeye.
So huwezi itikia. What's up wadau, leo niko na boys wangu fulani naitwaje?
Naitwa Deno.
Deno.
Eh.
So Deno, nilikuwa na maswali rahisi sana nilikuwa nataka kukuuliza.
Eh, uliza.
So nikuulize, ukikatia dem ama ukitaka kuingia kwa relationship na dem, ni kitu gani inaweza kuturn off sana kwa huyo dem uone hadi hamwezi endana kabisa?
Kitu ya kwanza ni tuseme rhyme yake na yangu haziendani na nini character zake na zangu haziendi through. So in my point of view ni ati yeye anaweza kuwa na anataka nini, tuseme kuna characteristics anaangalia kwangu na mimi kwake, so tunaweza kuwa hatuendani.
So kwako ni personality sana sana.
Eh, personality.
Okay.
Eh, kuna vitu kama tuseme tabia tabia yake na yangu kama haziendani, unaona sidhani tunaweza kuwa tuna rhyme.
Ingine ni gani? Okay. Inaweza kuwa issue manzi yako wakuwa na best friend jamaa.
Eh.
Ni issue.
Eh.
Kwa nini?
Juu kuna time itafika huyo best friend awaiwe na huyo mdemu.
Eh.
Eh, hivyo.
Okay.
Eh, juu siwezi kubali juu best friend hadi kwa marriage inabidingi una tune off ule best friend wake juu with time anaweza pita na yeye.
So huwezi itikia.
Eh.
So ukiweza ulizwa kama ni possible jamaa na dem kukua purely friends without having any sex, without vitu kama hizo, is it possible?
I not possible. Why sex bwana ni conjugal right bwana. Conjugal right hiyo nayo Mungu aliumba hiyo kitu ikue bwana na inakuwa.
Okay. Okay.
Eh.
Okay, sawa sawa basi. So tukitoka hiyo segment, kuna hii swali lingine kwa dai kuuliza. What was your first alcoholic drink?
Mine. It was a cake.
Keg.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2012 bwana.
2012.
Eh, niliintroduciwa na mabeshte wangu bwana. Eh.
Ilikupelekanga aje for the first time?
Eh, haikunipeleka vizuri sana juu nilikunywa tuseme vikombe mbili nikasikia nikiwa high bana.
Eh.
Then sasa nikaanza kukunywa tu spirit. After hapo sasa nikabidi nimeacha alcohol bwana. Alcohol si mzuri.
Ulisikia ikupeleki vizuri.
Eh.
So umewahi zima?
Eh, once in a lifetime inabidi bwana unakuwa na ka experience hiyo the better eh.
What was the story about hiyo nini ndio uzime? Kulikuwa mlikuwa sherehe ama ilikuwa nini?
Zima. Ilikuwa mabeshte ni ile mnaenda sherehe inabidi unaona ukishaanza kukunywa kapombe hivi unasikianga raha then hiyo siku nilikuwa nimefurahi sana nilikuwa nimepita teo so ikabidi nime give my best nikasema ako wacha I take control.
Okay.
Eh.
Eh, wazi wazi.
Eh.
Eh, okay. So tukimalizia, kuna hii story ya kuwa ya Talanta segment. Unaweza ukasema talanta yako ni gani?
Ai, talanta yangu ni football.
Football.
Ai, mi napenda Eh, ni fan nacheza.
Wewe ni fan wa futa?
Eh, nacheza midfield number 6 ama offensive number 8.
Unacheza position gani? Okay.
Yeah.
Na ukiulizwa team yenye unasupporting EPL sasa ni gani?
EPL, the biggest team in the world, Manchester United.
Ai, Manchester United.
Hata kama tulipigwa jana na Arsenal, tunakubali like, lazima we focus on the next game. Ama sio?
Unaweza ambiaje mafans wa Arsenal wa Man U sahi?
Tungoje kuna ile grace period tunangoja after international break. I think Man U tutakuwa poa juu hizo our striker mwenye tumenunua naona akiperform vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Hiyo formation imekuwa ikichezeshwa na Ten Hag imekuwa fiti ama unaona the next game inafaa ibadilishwe ama ni players wa gani wanaweza faa wabadilishwe?
Formation iko sawa, ni venye maplayer wa Man U hataki kujituma.
Okay.
Eh. Alafu injuries zimetu affect sana, So far.
Sana.
Eh.
Ni timu gani unaweza sema inajituma sana this season?
This season I think Tottenham kwa signing wako sawa. Game yao by the way imenifurahisha so far. By the way tunapea credit Tottenham.
Neo Brighton?
Brighton they are a bit shaky lakini wako sawa.
Wako na some future.
Yeah, wako na future juu ukiangalia academy yao they always build eh.
Okay.
Na huyo coach wao De Zerbi ako sawa.
Ako fiti.
Ako sawa.
Je, Chelsea?
Ah, Chelsea, pesa nayo bwana, pesa nayo haiwezi cheza. That's tuambia Pochettino bana, timu ya Chelsea na rebuild. So itabidi tuwape time.
Tuwape, exactly, tupe exactly, Kwa sababu inakuwa ngumu juu ya hawajalearn ku
We give time, bana. Au maplayer kugel, it will take time.
It will take time. So kuna squad iko fit.
Squad iko sawa. Bado coach tuseme anachanganyikiwa kuweka the best 11. Yeah.
Lakini iko tu fiti.
Iko sawa.